Sababu nafsi ikiathirika na roho yako inaathirika. Aliyetenda dhambi kwenye bustani ya Edeni sio roho yako, ni nafsi yako. Ndio maana maandiko yanasema utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Utu wa kale, nafsi yako ni utu wa ndani, ni utu. Nafsi yako ni utu wa roho yako. Ndio maana tunasema hivi, mtu ni roho, mtu ni roho, mtu sio nafsi. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa kwenye mwili. Kwa hiyo nafsi ni utu wa roho yako, nafsi ni utu wa mwili wako. Kwa hiyo nafsi ndio inakaa pale kutafsiri mambo. Nafsi ikishindwa kutafsiri vitu vya rohoni, huwezi. Ndio maana unaweza ukaona kitu na hujui tafsiri yake, ukaona kitu kwenye ndoto hujui tafsiri yake, kwa sababu anayetafsiri ni nafsi. Ndio maana sasa nafsi yako lazima uilishe maneno ya Mungu. Ukiisemesha maneno ya Mungu, unapokuja ufunuo, nafsi na tafsiri. Nafsi ndio inayomsaidia mwili kutafsiri. Yaani macho kazi yake yanaona, najua tatu tatu, hii hapa ni simu. Kinachojua kwamba hii ni simu ni nafsi, ndio inayotafsiri, kwa sababu ulikuwa hivyo, ulizaliwa hivyo, ukakuwa hivyo. Kwa hiyo nafsi inaelewa automatic kwamba hii ni simu, kwa sababu si umejifunza. Kwa hiyo ulizaliwa tu ukajua hii ni simu, si uliambiwa hii ni simu, unaambiwa hapo ni gari la umeme. Sasa hivi kuna mabasi yanapita juu ya maji, basi wenzetu, basi inapita kwenye maji juu, inavusha watu. Umeshawahi kuona? Eh. Sasa hivi kuna gari zinatembea kwa umeme tu. Wewe umekaa nyumbani hapo unapiga remote, gari inapiga, gari inarudi reverse hapo taa. Unatengeneza kwenye kompyuta pale papa papa, nenda paka bucha namba fulani, nenda ukanunue kilo 2. Kwa hiyo yule mtu kila akienda tu gari inasimama, ikifika kwenye taa gari inasimama, haina dereva ndani. Na inaenda inaenda, yote ni nini? Ni ujuzi wa watu. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu amewapa akili kubwa ya kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa nini tunashindwa kuelewa mambo ya rohoni? Ni kwa sababu nafsi hatuifundishi mambo ya rohoni. Kwa hiyo vinapokuja vitu vya rohoni inashindwa kutafsiri, inakwama. Lakini vya mwilini si ndio imezaliwa huku? Kwa hiyo najua tu kila kitu, kila kitu, kila kitu.